Yes bana, karibu tena, tuendelee kuzungumza michezo na wakati huu tunaizungumza timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo kimsingi siku ya leo itajua inakwenda kukutana na nani na nani katika hatua ya makundi ya AFCON 2023, AFCON ambayo itafanyika pale nchini Ivory Coast mapema tu mwezi Januari mwaka 2024. Tunakumbuka kwamba tulipata suluhu dhidi ya Algeria pale Algeria na kupata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON kwa mara nyingine. Sasa kwenye draw hiyo pia itakayoongozwa na kusimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Afrika CAF, Tanzania itakuwa katika chungu cha nne pamoja na Guinea Bissau watakuwa pale pamoja na Msumbiji, Namibia, Angola na Gambia. Unapokuwa kwenye chungu kimoja na timu tafsiri yake ni kwamba mwezi kupikika kwenye kundi moja. Kwa sababu tumezungumzia chungu, ndio maana nimezungumzia pia masuala ya mapishi, lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba mkiwa chungu kimoja ama poti moja, basi hamwezi kukutana katika hatua ya makundi. Sasa timu ya taifa ya Tanzania leo ndio itafahamu mpinzani wake na wapinzani wake watatu katika kundi kwenye fainali ya mataifa ya Afrika ya AFCON 2023 ambayo itafanyika pale Ivory Coast baada ya draw ambayo itachezeshwa Abidjan pale nchini Ivory Coast, na draw itafanyika usiku wa leo majira ya saa 3 kamili za usiku kwa mujibu wa utaratibu uliotolewa na CAF. Wenyewe wanasema kwamba uchezeshaji wa draw hiyo kutakuwa na makundi sita yatakayoundwa na timu nne na moja kutoka kila chungu kati ya vinne vitakavyokuwa na timu sita kila kimoja kulingana na nafasi ambayo ipo katika viwango vya ubora. Yani CAF wenyewe wanaangalia ile CAF ranking kwamba ile ranking inasema nini kuhusiana na timu. Kwa kulingana na ranking na zile timu zilizofuzu hatua ya makundi basi zinapangwa kwenye poti kuanzia poti la kwanza mpaka poti la mwisho ili kuweza kuwapata washindani hasa katika hatua hiyo. Sasa timu mwenyeji Ivory Coast itapangwa kundi A na hivyo inasubiri nyingine tatu kutoka katika chungu namba 2, 3 na 4. Kitendo cha Tanzania kuwekwa katika chungu cha nne kunaiweka katika uwezekano pia wa kupangwa kundi gumu kutokana na ubora wa vikosi vya na wachezaji pia wa timu zilizopo katika viungo vitatu na ambacho Taifa Stars pia ipo. Chungu cha kwanza ambacho timu inaweza kupangwa na Taifa Stars ni pamoja na Ivory Coast, kati ya Ivory Coast, Morocco, Senegali na Tunisia, Algeria pamoja na Misri. Yaani kivyo vyote timu ya taifa ya Tanzania haiwezi kukwepa kupangwa na moja kati ya timu hizi: Ivory Coast, Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria au Misri. Inabidi uchague moja hapo. Let's say tumemchagua Morocco, tunapangwa na Morocco kwenye kundi letu. Lakini wakati kwenye kile chungu cha pili kuna Nigeria, kuna Cameroon, kuna Mali, kuna Burkina Faso, kuna Ghana na DR Congo. Unapata timu nyingine ya poti la pili. Tumechagua Morocco poti la kwanza, unachagua labda DR Congo poti la pili. Poti la tatu ama chungu cha tatu kinakuwa na timu kama za Afrika Kusini, Cape Verde, Guinea, Zambia, Guinea Equator na Mauritania. Kwa hiyo pale pia unamchukua labda Zambia. Kwa hiyo kundi letu linaweza likawa na timu ya Morocco, DR Congo, Zambia na Tanzania. Ama ukipiga hesabu inawezekana ikawa ni Tunisia kwenye pote la kwanza, Kameruni pote la pili, unamchukua na Afrika Kusini, unakaa pale kwenye lile kundi. Umeona inavyokuwa. Kwa hiyo kila timu inatoka kwenye poti moja ili kutengeneza timu ambazo zinakwenda kucheza kwenye kundi moja. Kwa hiyo Tanzania kivyovyote lazima ikutane na timu ambazo ni manguli wa soka la Afrika, lakini ndio kubwa. Ukitaka kuwa mkubwa inabidi ukutane na wakubwa, uonyeshe ukubwa ili uwe mkubwa. Hakuna namna nyingine ya wewe kuwa mkubwa kama ukutane na wakubwa. Yani hakuna namna, yani hakuna namna kabisa. Ukitaka kushinda inabidi ushindane na wale ambao wanatabiriwa kwamba wao ndio washindi mara zote. Unaona kundi letu likiwa na timu gani kwenye utabiri wako? Weka comment hapo chini ili tuweze kwenda bako kwa sako ama sako kwa bako. Tena pamoja twende sawa sawa bin sawia na kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, mara zote tumechangamka. Asante, wakati mwema.